Nasoma.
Hapana.
Okay. Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tusome hiyo kitabu ya Mathayo 18 kuanzia 18. Sema amen.
Amen.
Naongea na mtu. Haleluya. Haleluya.
Sana.
Nataka kuwahubiria na hii mahubiri si ati ni ya hapa tu. Haleluya.
Amen.
Hii mahubiri ni ya dunia yote. Haleluya.
Amen.
Ninapokuhubiria hii usikae naye tu ikufaidishe wewe mwenyewe. Haleluya. Hebu ikufaidishe na wewe ufaidishe wengine. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen ni kama corona iko kwenu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, hebu nikwambie katika hii kitabu ya Mathayo 18 kuanzia 18 kulingana na vile itakaotufundisha tuweze kuishika ama kuipata kwa umakini. Ningependa kuisoma Mathayo 18 kuanzia 18. Kuwa makini, ni kama kuna kitu utapokea mahali hapa na ikusaidie. Ehe, naye ndio hii. Amina nawaambieni, huyu ni Yesu ndiye anawaambia wanafunzi wake. Ehe. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Semeni amen.
Amen.
Na yoyote mtakayofungua duniani ni yatakayo yani duniani ni yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Semeni amen.
Amen.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Sema amen.
Amen.
And amen. Ningependa mpendwa ujue ya kwamba unaposikia wawili ama watatu watakapopatana hapa duniani wafunge kitu, pia mbinguni itakuwa imefungwa. Sema amen.
Amen.
And amen.
And amen.
Nikisema amen unasema and amen, yani unaongezea ndabu. Hallelujah. Amen.
Amen.
Nikisema hallelujah unasema hosana. Hallelujah.
Hosana.
Hallelujah.
Hosana.
Kwa hivyo ni nini tutafunga hapa duniani? Ni nini tutafungua hapa duniani? Na pia mbingu itatukubalia. Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Ningependa tufunge corona. Sema amen.
Amen.
Hiyo mlango ilikuya na corona, hebu tuifunge. Sema amen.
Amen.
And amen. Haya. Ningependa tufungue makanisa. Sema amen. And amen. Hata wakati makanisa zimefungwa, wengine wale wengi nafasi ya kuomba, nafasi ya kuimba, nafasi ya kusikiza neno la Mungu itakuwa ngumu sana. Shetani asi.
Shinda na Yesu.
Lakini ningependa kukuambia hii, mkiwa wawili, mkiwa watatu, mkiomba lolote litatendeka. Sema amen.
Amen.
Na wapendwa, sikiza tu nikwambie hii. Hii kitu imenipinya. Ni vizuri kuiondoa. Haleluya.
Sana.
Hii Mungu tunaomba, Mungu wa makanisa, Mungu wa majina ya makanisa, hebu tuombe Mungu wa kanisa ambaye leo Yesu alinunua kwa damu yake. Haleluya. Hiyo ndio kanisa nataka tuombe. Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa Yesu alinunua kwa damu yake. Haleluya.
Hosana.
Hizi majina tunaita ni za hapa tu kwa sababu ya serikali.
Na maana tu hapa duniani, lakini kanisa iliyojengwa na mwili wa Kristo, kuteswa kwa sababu ya kanisa, kuteswa kwa sababu ya nini?
Ya kanisa.
Ya kanisa. Yesu Kristo aliteswa kwa sababu ya kanisa. Kanisa naye ya kwanza ni nini? Ama ni nani? Sema ni wewe, sema ni mimi.
Ni mimi.
Haleluya. Kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu, usisafue.
Sana. Mungu.
Haleluya.
Sana.
Kwa hivyo kama mwili wako ni hekalu la Mungu, tukutane mimi na wewe na mwingine mmoja, tukue watu watatu, itakuwa hekalu za Mungu. Haleluya.
Sana.
Sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na sote zitakuwa ni za kujenga mwili wa Kristo. Haleluya.
Sana.
Hebu niwaulize wapendwa, ni kwa nini Biblia inasema wawili wenu ama watatu? Na nikifuata hapa kama mimi vile ninaelewa hapo, Biblia inasema ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sema amen.
Amen.
Halafu tunakuja hapa tena, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Haleluya.
Sana.
Wawili watatu, kile mtaomba itatendeka. Haleluya.
Sana.
Na ningependa kukuambia mpendwa, hii uhusiano ya wawili watatu ndio korona imekuja kuiondoa. Saitani ashindwe.
Asi.
Kwa nini? Saa hii inasemekana usikae karibu na mtu. Saitani ashindwe. Kwa hivyo wawili ama watatu hamtakusanyika pamoja. Saitani ashindwe. Lakini ningependa kukuambia tutakusanyika hata kwa simu ama tusimame kando kando tuweze kufunga korona. Haleluya.
Sana.
Na tuweze kufungua makanisa. Haleluya.
Sana.
Mi siombei vitu nyingi, kwa maana najua wengine wanauliza ni kwa nini siombi tufungue masule, siombi tufungue maofisi zile kubwa kubwa, siombi tufungue mambaa. Kila mtu anaongeanga ile kitu inamfinya. Haleluya. Ama ile inamuhusu. Yesu asifiweni.
Amen.
Ningependa mpendo kukuambia kanisa imebeba hizo vitu zote. Yesu asifiweni. Na nikwambie wewe, inaweza kuwa wewe ni mwanasayansi, hii mambo ya kiroho unaionanga ni kama upuzi kwako. Nikwambie hiyo akili yako, hiyo mwili wako ilitokana na Mungu, upende usipende. Haleluya. Na ndivyo unaona kuna bubu, kuna visiwi, nao wote wako kwa dunia ya Mungu. Shetani asije.
Asi.
Kwa hivyo ningependa nikufundishe tu ninapomalizia. Hii dunia ikikamata watu wao ama watu wake, isikukamate wewe. Sema amen.
Amen.
Isikukamate wewe. Hebu simama kando. Haleluya.
Sana.
Songea dunia ipite, kwa maana kuna dunia ingine tunatarajia. Haleluya.
Sana.
Amen.
Amen.
And amen.
Amen.
Hebu niongee na mtu mahali hapa, kwa maana saa ingine watu wameteseka sana kwa kula na kunywa, hakuna kitu ingine, wale wengi eh? Ni wangapi unaweza ota ukiwa Nairobi na sasa umelala huko Meru? Mwili uko Meru, mwili aidha iko Isiolo, aidha iko Mombasa, lakini unaota ukiwa Nairobi. Na unaosha hata nyumba Nairobi, unaosha nyumba, unauza kwa duka, lakini mwili bado tu ile kitanda unalaliaga nyumbani ndio unalalia. Yaani hii kitu inafaa iwafundishe ya kwamba kuna dunia ingine tunaenda. Haleluya.
Sana.
Alafu nikuulize tena, wakati mtoto bado akiwa hajazaliwa, ukimuuliza kama kuna dunia ingine atakuya kama hii, atakubali kweli? Kwa hivyo watu wengi unaweza waambia kuna mbinguni ama mahali tunaenda ikuwe ni kama upuzi kwao. Kwa nini? Wamejawa na kutokutii, wamejawa na kujua sana, mpaka nafasi ya Mungu wamefanya ni yao ndani ya siri. Amen.
And amen.
Amen.
And amen.
Kama mtoto ukimwambia kuna dunia ingine atakuja na hatakuwa anakubali, kwa maana bado hajaifikia na Hajaielewa. Hata wewe ninaweza kuambia kuna dunia ingine tunaenda ukose kujua, lakini ukweli ni ya kwamba Mungu aliyeumba dunia, Mungu aliyeumba mbingu, ako na mahali pa kutupeleka. Semeni amen.
Amen.
Kwanza tulianzia safari hapa duniani ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Na ni lazima tutaienda. Yesu asifiwe. Amen. Alafu ningependa kukuambia kitu kingine ya maana sana. Wakati hii korona itaisha, hebu hapa hata zile dhambi mnafanya hata hamjulikani na watu, lakini Mungu anawajua, muachane nazo. Semeni amen. Hizo madhambi tuachane nazo. Yesu asifiwe. Kwa maana hii dunia imejaa mambo nyingi, shetani si wengine. Kama saa hii unaweza pata mtu zile tabia ako nazo si za kiungu, lakini sauti inasema Mungu, Mungu, Mungu wangu. Ni sawa, ni Mungu wako na wewe ni wa nani? Eh? Hizo tabia si za Mungu na wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo tabia zako ziache huko kwa shetani. Wewe ni wa Mungu, wewe kuya ukiwa peke yako. Haleluya. Na utapokewa kwa njia nzuri. Pigia Mungu makofi. Haleluya. Haleluya. Pigia Mungu makofi. Ni kama unafurahia, ni kama unashangilia. Haleluya. Haleluya. Hebu nikuombe, tuombe na wewe ombi la kutubu dhambi. Kwa maana kuna dhambi ulizaliwa nazo, zingine ukaifanya kwa matendo, zingine umeifanya kwa mawazo. Umefikiria kuiba mume wa wenyewe, umefikiria kuiba mke wa wenyewe, umefikiria kufanya vituko zingine. Wewe ni mwizi pande ile ingine, ama kiburi, ama mambo zingine. Hebu tuombe msamaha kwa Mungu. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe.
Bwana Yesu, kimbilia wewe.
Wewe ndiye msaada wangu wa karibu.
Wewe ndiwe msaada wangu wa karibu.
Njia zangu zote mahali zimekwama,
Njia zangu zote mahali zimekwama,
mahali zinaleta aibu,
mahali zinaleta aibu,
hebu Baba ukaitengeneze.
Zikale pesa.
Ondoa majina yangu kwenye kitabu ya Shetani,
Ondoa majina yangu,
uiandike kwenye kitabu ya uzima, mahali umeandika majina ya watakatifu.
niandike kwenye kitabu, Mahali umeandika majina ya watakatifu.
Kutoka leo sitarudia hii dhambi tena, na nikirudia usilipize mwingine, Hebu nilipize mimi mwenyewe.
Kutoka leo sitarudia hii dhambi Na nikirudia usilipishe mwingine. Nilipishe mimi.
Kutoka leo nimeokoka.
Kutoka leo.
Amen and amen. Ningependa kunena baraka juu yako. Kila kisirani, kila mkosi inayokufuata ikiwa imetumwa na mchawi ama mganga kutoka kusimuni ama baharini, kutoka leo hiyo kalenda tumeibadilisha.
Amen.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninakukaba kwa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nikutabirie. Nikutabirie. I prophesy to you ya kwamba kile chochote unatafuta hapa duniani na ukiwa na Mungu hautaikosa. Hallelujah. Hallelujah. You are a more than conqueror. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Yesu asifiwe. Utabarikiwa hapa duniani na pia mbinguni utaongezewa. Hallelujah. And amen. Tunaomba na hata kuamini.